Nalo vuguvugu la Amaya Triangle Initiative linalohusisha kaunti ya Laikipia, Baringo, Samburu na Isiolo limewataka wanasiasa kuvumiliana tunapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Viongozi wa vuguvugu hilo wamewataka wanasiasa kuhubiri amani na kuepuka maneno ya uchochezi ili kuleta Wakenya pamoja.
Wakizungumza mjini Rumuruti wakati wa maadhimisho ya miaka 5 ya vuguvugu hilo, viongozi hao wamesema kuwa ushirikiano wao umefaulu kuleta amani na kukabiliana na utovu wa usalama katika kaunti hizo kwa kiasi kikubwa.
10 ya huyu ni tano fresh ya baba. Thank you very much. Wana Rumuruti hamjambo.
Kwa hiyo Amaya ni mambo mengi ya maendeleo na Peace Initiative ni one of the components, kile kipengee kimoja tu, lakini ni mambo makubwa ambayo walipanga kama governors, kwa sababu unajua hii eneo letu ni eneo saa ingine inakosa usalama, mambo ya wizi wa mifugo, mambo ya mauaji ya kiholela na mambo kama hayo. So kwa hivyo sisi hawa governors wetu ndio wanaongoza. Sisi watu wa national government wale tunasimamia sana usalama, tunafanya ile tunaita partnership, tunafanya nao pamoja ili kuletea watu wetu amani na waishi na walete na maendeleo.
Wanasiasa ambayo wanatawala sasa hivi na pia wale wanataka kusimama katika viti mbalimbali ya MCA, MP, senator na governor, wote wamecommit kwamba safari hii watakuwa wanafanya kura ya kuunganisha watu. Watakuwa wote wamecommit kwamba watakuwa wanakuwa na kiongozi wa uongozi wa amani, na hata baadaye wakishachaguliwa wale watapata, watahakikisha kwamba mpango ya Amaya Triangle itapata support katika county assemblies, National Assembly, the Senate, kwa sababu tunahitaji resources ya maendeleo ndio kuzudi kutoa watu wetu katika shida ambayo wako sasa.
Sisi tunatafuta mambo ya amani. Tulikuja hapa kwa sababu mambo ya amani, si ndio? Tumeongea na watu yetu, community, kila mtu na watoto yetu, tumeongea mambo ya amani au vijana. Hata akiingia kwa nyumba tunaambia mambo ya amani ndio tunataka.